Mambo.
Poa.
Poa. Nilikuwa naomba tujuane. Kwa sababu mara kwanza kukuona huko.
Haina shida.
Mimi naitwa Boniface, sijui kama naitwa nani.
Naitwa Christina.
Naitwa Christine.
Ndio.
Okay. Unaweza kunisaidia namba yako?
Sina simu.
Hauna simu?
Ndio.
Fresh.
Okay, bye.
Bye.
Penzi la dawa.
Nakuaje?
Full pia.
Karibu maskani.
Kuona poteza poteza time hapa.
Basi unajua tena, unajua kukaa home daily wa sometimes kwa break sasa.
Nilikuwa kule.
Nimekuja kaa hapa kidogo ni fresh mind, unajua tena. Kwa home kuna mambo mengi.
Mimi nilikuwa kule nyumbani basi nikaona naboeka, sema maskani, kumbe huko.
Mimi niko kama
Alafu onekana kuna bonge bonge la issue wewe.
babu, acha bonge la issue. Yaani niko na issue kubwa yani mwanangu. Yaani huwezi amini.
Ni sure.
Nikitoka home sasa nilikuwa nafika hivi down yani. Nipata mtu mwingine mkali mapenzi yani.
Ah, huu mtaa huu.
Huu mtaa huu na nimeongea naye, nasema niambia kwa yeye ni mgeni. Ya Mungu, afu cheki nimekaa hapa nafikiria mazee, yani ukiona yani bahati kama ile na chaje yani kwa mfano yani.
Ah, hiyo bahati kama wewe ni nini tayari mbele mbele tayari.
Sasa cheki. So naelewa mambo yangu aliona vitu vizuri kama vile mimi napita navyo mwanangu.
Ah, mimi naelewa mambo yako wewe. Mimi naelewa mambo yako wewe nini?
Ule mtoto ni mzuri afu nimekaa nafikiria. Unaona afadhali mazee nikimuona hivi nifuate mimi. Kwa sababu nikisema kwa tena nakakaa hivi mazee watu wanatangamulia ukiona. Kwa itakuwa ile
Mtoto ni huyo, angalia.
Poa dada. Mama. Uko kidogo dada. Mambo dada.
Poa, mambo.
Sijui kama unanikumbuka.
Hapana.
Bana.
Eh, nimekukumbuka.
Samahani lakini kupoteza muda wako. Kusema kweli ile siku nilivyokuona ukakuvutiwa nayo kwa jinsi ulivyo, yaani wewe mtoto mzuri ambaye umeamka sana. Kusema kweli mimi nakupenda.
Please, mimi sipendi wala sihitaji, nataka nifuatilie.
Wewe mshikaji, fresh.
Mtoto amekubali mtoto.
Fuata amekubali. Unajua mambo yangu yani.
Mimi najua lazima umewini wewe.
Kidogo kama vile mwanangu. Lazima nipite nao kwa sababu mambo yangu.
Kama
Sasa cheki. Muongea naye yule mtoto lakini unaona. Sasa cheki, mimi nasubiri mzee kwenye jibu langu mwanangu. Si tutapata mambo.
Kule mimi acha ni najua mambo yako.
Unajua mambo yangu yani. Au si? Ah.
Mimi acha nifike pale nyumbani, kuna kitu fulani nataka kwenda kufanya, so tutakutana.
Basi mbona mapema mwanangu?
Na issue nataka kwenda fanya.
Ndio sasa unakuja na sasa ndio unaondoka.
Tutakutana.
Au si?
Cool.
Basi fresh ama noma.
Oh, pia hiyo.
Poa vipi? Poa. Naweza mpata Boniface, yule bosi wangu. Yuko ndani.
Wewe mkali. Fresh mwana. Ah, karibu.
Asante.
Oh, Robert. Leta kiti. Ah, karibu mkali. Ah, umeona kwa afadhali ufike hapa si?
Eh.
Ah, jua tunakaa tu hapa kidogo.
Ah, fresh. Ambia mtani.
Ah, fresh tu.
Mbona?
Mambo gani tena?
Unajua, kumbuka ile siku pale tulipoongea kuhusu yule mtoto.
Ah.
Mazee. Sema kule mtoto mazee yako ni maembe yani. Alimkataa yule mtoto. Sasa cheki.
Kama unanidanganya pale.
Unajua cheki, hata ingekuwa wewe ungekudanganya. Unaona, kwa sababu cheki ni aibu mwanangu, yani vile mtoto alafu amekataa. Unaona?
Ah.
Sasa hapa nimekaa nafikiria, lakini sikupata jibu kwa vile ambavyo umekuja wewe.
Ah.
Basi sijui kama utanisaidiaje. Sio kabisa na mawazo.
Ah, mimi niko na mawazo.
Mawazo gani?
Mimi naona afadhali nikupeleka kwa mtaalamu wewe.
Kwa mganga. Sasa wewe kuna mtaalamu gani mwanangu? Unajua huku sijaona mganga yoyote huku.
Ah, yupo tena mzuri sana. Yaani ukimpelekea ishu yako hivi uweza kusaidia tena ukafanikiwa.
Ah. Una uhakika mwanangu, kwa sababu kuna ganga lingine ni warongo warongo.
Ah, mimi niko na uhakika, siwezi kudanganya.
Au sio?
Mm.
Basi kama vipi, si tusepe au sio?
Tuwahi basi. Mm.
Acha tuende basi ili baba mfanikiwe.
Yeah.
Unajua tena. Mganga.
Ah, sawa tena bosi wangu. Ah, mambo yako yatakuwa vizuri na utafanikiwa.
Huku basi kuonyesha kuna wanyama kweli kweli.
Eh, huko anaweza kutoka hatari na mnyama na ukaruka wala.
Au sio?
Ah. Ah.
Maana ndio.
Wewe utafanikiwa na mambo yako yataenda vizuri sana.
Hakika lakini
Niko na uhakika ukifika tayari kwake, yani kila kitu kitakuwa.
mganga.
Ngoja kijana, vua viatu. Karibu kijana, vua na kofia pia. Hapa ni mahali patakatifu na utakatifu wake haujawahi onekana. Karibu kijana, karibu. Sema shida yako kijana.
Ah, mganga, mimi nimekuja hapa na shida. Nataka unisaidie mganga.
Ngoja, shida yako nimejua. Kuna msichana anakusumbua sana.
Ndio mganga.
Sijali, takusaidia. Hakuna kinachoshindikana hapa. Mimi naruhusu kifo, kifo kamili kilichoshindikana. Kijana, takupatia dawa,
Sawa sawa mganga.
lakini Lakini je, masharti yangu utaweza?
Sharti gani hayo mganga?
Hakisha nitakapokupa dawa hii
Ndio.
hakuna kuongea na mtu mpaka utakapofika nyumbani.
Sasa mganga.
Kamata kijana, siogope. Kamata mikono miwili. Unaweza ukaenda kijana. Sihitaji malipo kijana, mpaka utakapofanikiwa ndio nihitaji malipo.
Sasa mganga. Asante.
Kijana, zingatia masharti.
Sasa mganga. Vipi? Umewahi dai? Nimeanza kutoka kule kwa ule mtaalamu. Ushaona?
Oh, kwa hiyo wewe umefanikiwa.
Sasa nifanikiwe kwa dawa. Check tupatana. So hamna mtu ndani, si?
Hamna mtu.
Okay, fresh. Oh, gate man.
Nilikuwa namuulizia Boniface.
Yule bosi wangu yuko ndani, lakini hauruhusiwi mtu kuingia kwanza.
Kwa nini?
Ulikuwa una miadi naye ama? Nisubiri dakika moja niende nimuulize, kwa sababu kuna kitu nilikuja kafanyika, nikaingiza watu nikasimamishwa kazi. Nalinda kibarua changu bro.
Wewe ni yule RT? Ah, niko ndani.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder you're mess up. You are my fantasy, my only desire.
Kama masharti yenyewe nimeharibu.
Tekereza nijoro bituma ntasinzira.
Hata dawa yenyewe onyesha kwa sio kweli. Maanake ningefuata masharti yake pia singesaidia. Lakini da ishaharibu sasa, sijui nitafanyaje.
Do
Karibuni. Ndio kweli. Upotea kweli?
Nipo, wewe ndio sikuoni maskani.
Ah, niko bana, kwa shughuli shughuli mwanangu.
Mimi nimekaa nimefikiria, mbona Boniface simuoni maskani vipi?
Sema wewe ndio umepotea kwa sababu mimi maskani naja daily pale sikukuti. Sio.
Mimi hata nimekuja asubuhi hapa nikaongea na getmani wako hapa na akaniambia umetoka, mimi umeenda wapi kumwona.
Ah, ilikuwa imetoka kidogo, nimeenda town kidogo, lakini sasa ndio nimewahi.
Sawa.
Niambie lakini fresh.
Kabla. Sawa.
Eh, badilika kweli mwanangu.
Ah, kawaida si unajua ni.
Yaani mbona umpata shemegi kweli hapa? Mtoto mwingine mzuri kweli.
Huyu basi ndio mwenyewe huyu natarajia kumwoa.
Au si? Hongera mwanangu. Semeje? Fresh. Mimi naitwa Boniface, sijui kama iko nani. Okay. Dada kuna jina zuri kweli.
Kawaida. Unajua watu kama sisi, unajua mtu kama uko na pesa kidogo huwa unatafuta mtu mwenye kidogo mtatulia hivi mbadilishane mawazo nini nini.
Ah.
Sasa nimeona afadhali kuliko nikae peke yangu nyumbani hivi stress nini, ndio nikaamua tafute mtoto mwenyewe.
Bana. Sasa mwanangu, uzuri ulivyokuja, njoo kidogo, kuna issue hapa nitakwambia.
Sasa
Nilikuwa na mshikaji fulani pale, nilikuwa nimekaa kusoma. Sasa nilimshow kwa sababu kulikuwa na demo ambaye mimi nilikuwa na mnaona. Shona. Yule dogo akanielekeza kwa mtaalamu fulani kule, nikaenda kule dawa. Ile dawa sijui kama ni ya kweli ama ni ya urongo, nilikuwa mashati mimi siongee na mtu. Shuka hivi home sasa, pale kwa geti nikapata yule besi sasa. Kaongea naye mazee, kwa amesahau kwa amepewa mashati. Ile dawa sijui kama imeharibika ama, lakini sijui kama utanisaidiaje mwanangu, kwa sababu unajua cheki kule mtoto mimi na mwanangu.
Da, sawa. Sitakosa namna ya kukusaidia.
Si.
Kama hiyo ya kwanza imefeli, basi itabidi nitafute mtaalamu mwingine. Sijui kama utakuwa tayari.
Mwingine tena. Usio na noma, kwa sababu nitakacho mimi nitaka kumpata yule msichana mwanangu.
Okay, sawa. Sasa kama lini sasa uko sawa?
Sasa yoyote, kwa sababu nimekaa mimi sina kazi ushaona. Na kule mimi nimetoka kule town, nilikuwa nimeenda maliza kazi fulani na nimerudi hapa home. Sasa kama uko na nafasi wewe, usepe.
Sawa. Sawa, kama uko tayari basi.
Sisi na watoto kwanza.
Sawa.
Ah, lakini mtanisamehe kwa sababu umekuja tu ghafla ghafla. Unajua mimi ni peke yangu hapa na gateman wangu, ushaona. Sijaoa, sina bibi na ningeandaa chochote chakula, lakini kwa vile tunawahi kule, nitakuja kula siku nyingine. Naomba mnisamehe.
Sio shida. Sawa, sio shida.
Ah, basi tuwae.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder you're homesa. You are my fantasy, my only desire.
Oh, gateman.
Ndio.
Mbona sinzia? Fungua geti.
Vipi tena bosi, unaingia na unatoka?
Ah, nitamaliza kitu fulani alafu nitarudi. Ndio gateman wangu bana, mwaminifu kabisa.
Safari njema.
Ah, sawa. Oh, angalia angalie kule kuna vitu nimeviacha kule, utaenda angalia weka sawa sawa.
Ah, sawa bosi wangu, sijali.
Ah, sawa.
Penzi la dawa.
Do you believe in love? How crazy it could be.
Wewe mwana.
Baby, baby, stop.
Wewe.
When you leave, I swear I can't breathe.
Penzi la dawa.